Kule nako kwa anakaa ubaoni BF.
Ndio maana kwenye hiki ambacho tunakizungumza hapa, naona Miriam pia Benson anasema kocha wa makipa yule Mganda aliwahi kusema viongozi walimlazimisha Manula kupangwa, alafu Bro Jemedari yeye anakataa ushahidi. Naona hii kidogo baadhi ya wasikilizaji
Alilazimishwa Manula kufanyaje?
kupangwa kucheza
Mechi gani?
Sio mechi ya dabi ya tano.
Alikuwa anatakiwa pango kipa gani?
Anatakiwa apangwe nani sasa?
kwenye ile tano ile
Ni ile tano.
Viongozi wamempanga?
Wakasema kwamba viongozi ndio wameshawishi Manula acheze.
Hapana bana. Hapana, kama mlimsikiliza yule mwalimu alizungumzia kuhusu yeye mwenyewe mchezaji, sio viongozi. Yeye mwenyewe mchezaji, sio viongozi.
ndio alitaka.
Yes. Aliulizwa uko tayari, akasema niko tayari. Sio viongozi.
Lakini pia nao uliuliza, unamuuliza mtu wetu uko tayari kweli?
Ndio.
Wakati mwenzako, wakati wote umekosekana.
No, unapotoka kwenye maumivu unaulizwa, are you ready to play?
Yeah, mfano ni kwa kuongezea hapo Jemedari.
Kwa nini unafikiri hawezi tu yani hawezi tu kusema dokta huyo yuko tayari kucheza bila kukuuliza wewe. Ndio maana hata unapoumia dokta anaweza akija pale atakuuliza unaweza? Kwa nini asiseme tu akija yeye bana badilisha? Hawezi kusema badilisha mpaka akuulize bana vipi unajisikiaje?
Okay.
Kwa sababu wewe ndio unaisikia maumivu.
Au kwa kuongezea hapo, Ter Stegen alikuwa amepata majeraha lakini sasa hivi amepona na yuko tayari kabisa kucheza. Lakini hata Hansi Flick anasema baada ya kufanya naye kikao, mchezaji anasema yani yeye anavyojisikia anaona kabisa tayari yupo kucheza na madaktari wamethibitisha. Lakini alichoamua mwalimu ni kwamba hata kama umepona na upo tayari kucheza, wewe utaendelea kukaa nje mpaka mwisho wa msimu.
That's it. Lakini mchezaji anafanyaje?
Na ndio kitu ambacho Simba alitakiwa afanye.
Anaulizwa.
Sasa huyo ni mwalimu.
Sasa huyo mwalimu sio viongozi hao.
Yeye ndo anatakiwa decide kwamba utacheza ama utacheza.
Huyo ni mwalimu.
Si kama kipindi kile Richi Courtois wakati amerejea na Lunin ndo alikuwa anadaka. Lakini Carlo Ancelotti akasemaje? Goalkeeper namba 1 ya Real Madrid ni Thibaut Courtois.
Ila kwa kiasi fulani hii tabia imepungua ya kupangia pangia makocha wachezaji.
Hajapungua.
KMC walilalamika hapa.
Kwani kocha wa KMC jina lake
Mole.
Mole.
Abdelhamid Molin alisemaje wakati anaondoka?
Yaani hiyo tabia ipo, sio kwamba haipo, ipo.
Na hakuna anayekataa.
Ipo kwa asilimia kubwa sana.
Mimi nachokataa ni kumention timu fulani inafanya na uwezi kuwathibitishia.
Yeah.
Una evidence za moja kwa moja.
Hicho ndo nachokataa. Hakuna, inawezekana timu nyingi zinafanya. Zingine zinatajwa tunazisikia.
Mimi ninao uthibitisho kuna mchezaji ametoka Simba pale.
Lakini you can't be here na useme bwana hawa bwana wanafanya hivi hivi hivi.
Simba alikuwa na hiyo tabia maana.
Hawezi kukupeleka kwenye, wakikuita sehemu, hebu tuthibitishie bwana, unaichafua brand yetu.
Na unajua kuna kushauri na kutoa mamlaka.
You can't have that.
Kwa mfano Jemedari, wewe ni CEO pale JKT Tanzania. Inawezekana kuna vitu unaviona wakati mwingine unashauriana na coach, lakini sio
Mimi sioni hata, yani hata list inavyopangwa, siku nyingine nafika kiwanjani watu wanacheza.
hiyo. Nimetolea tu mfano.
Mimi sijui chochote.
Hiyo nimetolea tu mfano kwamba yeah.
Na nikupe mfano, siku ya kwanza kabisa mechi ya ligi imeanza, tunaanza kucheza na Azam. Nilivyotumiwa list, nilivyoangalia hivi nikapeleka simu yangu pembeni, nikaangalia mara ya pili. Tunacheza na Azam au tunacheza na nani? Ndio kikosi hiki hapa. Basi nikatoka zangu huko nimezurura, nikawapitia waandishi fulani hivyo kwa naenda pale wa akina Edgar Kibwana na
Sasa wewe Jemedari ni ukomavu.
mwisho wa siku nikawaambia jamani tunaenda kwa mechi. Lakini nimetumiwa list. Mpaka sasa hivi kichwa kinaniuma. Kibwana akaniambia ndio uongozi. Wewe tulia hivyo hivyo kama unanyolewa. Tumepata sare katika mazingira ambayo mimi mwenyewe nikasema
Sasa huo ni ukomavu.
yes, sawa.
Huo ni ukomavu.
Kwa hiyo hii inatokea na wanatokea wengine wanaambiwa na wanasema huyu asicheze acheze huyu, asicheze acheze huyu, lakini huwezi kuja hapa ukasema JKT wanafanya hivi wakikusiu huna.
Yeah. Yeah. Sasa mimi kama ninaye mchezaji kabisa ambaye alikuwa Simba na ameondoka,
Ukimchukua hawezi kwenda kukusupport huyo ukimpeleka mbele za watu. Na kuhakikishia wewe itaje Simba alafu wakushtaki, alafu mchukue huyo kama usikie
Anakuruka.
mimi kama Paul Mkai nasema hivi, viongozi wa Simba hivi sasa wameacha
kama atakuja.
Okay.
ile tabia ambayo ilikuwa inaendelea kwenye kupangia makocha, baadhi ya wachezaji lazima acheze.
Hilo unauthibitisho nalo.
Sasa uthibitisho wanipeleke mahakamani.
Unajua kuna uthibitisho mwingine huwezi kuupata bila, yaani huwezi ukaingia ndani ya klabu kwa viongozi ndio uone wanavyopangia watu vikosi.
Ndio basi inabidi.
Lazima kuna uthibitisho ambao unaupata kama kina Nelson Okwa.
Mimi Jemedari nimemuelewa nini ambacho anamaanisha.
No. Guys, sisi hapa tuko kwenye chombo cha habari kinasikika na watu wengi.
Namuelewa vizuri. Yeah.
Ukimdifamu mtu hapa au taasisi, you have to prove.
Lakini jemedari, yeah.
Ukifanya makosa hayo alafu utasema tu unajua sasa mimi aliniambia fulani.
Jemedari, kuna wakati mwingine lazima ukweli usemwe, na ndio maana hapa tunasema kwamba kuna rushwa.
Sikatai mimi.
Yes, ndio
Sikatai, lakini tunazungumza rushwa kwenye mpira. Hatuhitaji timu fulani inatoa rushwa. Tumeshawahi kuhitaji timu.
hatujai kuitaja.
Wewe ukithibitika kama ambavyo alithibitika kiongozi akafungiwa kwa rushwa, we will say huyu ametoa rushwa.
Kwa
Lakini ukianza kumtaja mtu hapa baba, alafu akikuita sehemu unafumba macho, unafumbua, utaanza kusema sorry sorry.
Mnabaki wawili.
mfano kuna game za Yanga huwa zikitamatika, huwa mijadala inaibuka sana, na wakati mwingine ikipitia kwenye message watu wanakuambia mbona jemedari Yanga ikiwa inacheza tu mijadala ya rushwa inaibuka. Lakini nadhani katika mazungumzo yetu hatujasema kwamba Yanga imetoa rushwa.
Si sasa watu wanajishuku tu, wanajihisi. Waache watu wajitaje wao wenyewe. Mimi siwezi kuamka nikasema Simba hapa wametoa rushwa au Yanga wametoa rushwa au JKT wametoa rushwa, kwa sababu I'll have to prove.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Ndio maana mimi na identify kosa nalizungumzia kama kosa, udhaifu wa goalkeeper.
Kosa.
Mimi nimezungumzia udhaifu wa goalkeeper, watu wanakuja kusema kuhusu rushwa. Sasa ni wewe unazungumzia rushwa, it's not me. Mimi nimezungumzia nini? Udhaifu, makosa ya kizembe, ya kijinga ya goalkeeper aliyoyafanya. Did I say kwamba amepokea hela? I didn't say it. Sasa wewe ndio unakuja kusema kwamba oh, mbona timu nyingine zinatoa hela? That is you, sio mimi.
Sasa jemedari, kuna siku hapa jemedari uliwahi kubainisha kwamba hayo mambo yapo.
Ndio nimesema hivi, hata haya mambo ya kupanga kupangiana wachezaji nimesema, lakini siwezi kuja hapa nikasema taasisi fulani viongozi wanawapangia.
Ukiambiwa uthibitishe, utakuwa na uthibitisho? Yapo. Sawa, hila tumeelewana kwa uzuri kabisa kabisa. Yote ni kuhakikisha tu kwamba tunakwenda sawa. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa kwa wekundu wa Msimbazi tumeyazungumza mengi sana sana. Hebu tuangalie Evans, kwa upande wako kikosi ambacho kilicheza hapa Tanzania katika mchezo wa kwanza, unafikiri Fadlu anapaswa kufanya mabadiliko zaidi katika kile kikosi? Tuanzie hapo kwanza, karibu.
Sidhani kama kuna nafasi ya kufanya mabadiliko.
Okay.
Ndo winning team ya Simba ndo ile. Yaani winning team ya Simba ndo ile. Sidhani kama kuna hiyo nafasi ya kufanya mabadiliko tena kwenye kikosi chake.
Nafasi ipo ila haja, unachozungumzia ni haja.
Sioni hiyo nafasi ya kufanya mabadiliko.
Ukisema huoni nafasi ni kwamba nafasi anayo yeye, kwa
Nafasi ipo, mtu kama kuna
Yaani
sababu si ndo maamuzi yake.
mchezaji anaumwa.
ndo maana mimi nazungumza kwa nafasi yangu mimi. Sioni
Kuna utofauti wa neno nafasi na haja. Yaani haja ni kwamba anaweza yani hakuna haja ya kubadilisha, lakini nafasi anayo kama kocha.
mimi Rich nafasi anayo. Na ndo maana ukiangalia kwenye mechi zake nyingi timu yake ni hiyo hiyo. Nafasi si anayo. Mechi zake nyingi timu yake ndo ile ile.
Lakini anaweza akaamua isianze hiyo.
Ndo maana nakwambia nafasi siioni kwa sababu mechi zake nyingi alizocheza za kimataifa timu yake ndo hiyo hiyo.
Ateba na Mukwala nani amecheza mechi nyingi sana kimataifa?
Amecheza mechi nyingi Ateba, na ndo maana mechi hiyo moja ameanza Mukwala, mechi zingine zote Skanza Lionel Ateba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Ameanza mechi nyingine pia ya group stage na wale wa Angola wakati wanacheza Dar es Salaam walianza Mukwala kama nakumbuka.
Yes,
ni mechi chache, ila sehemu kubwa ya timu yake ndo hiyo.
Yes.
Kwa hiyo mimi hiyo nafasi siioni, naamini atarudi na timu ile ile, kwa sababu pattern ya kiuchezaji tayari wanaijua, nini kinatakiwa kitokee, nani anaweza kuzuia makosa ya mtu mwingine endapo timu imepoteza mpira na nini kinatakiwa kufanyika. Kwa sababu unajua kipindi ambacho Fadlu anafanya hizi rotation za timu, nilizungumza siku moja kwamba bado hajapata timu, ndio maana tunaona hizi rotation. Akiipata timu hii biashara itakufa. Na mwisho wa siku ndo kimekuja kutokea hicho, kwa sababu kila mtu anahitaji kupata cream ambayo nikiiweka uwanjani mimi kama mwalimu nikikaa nje na uhakika na matokeo, labda itokee kitu kingine.
Okay. Jemedari, unaamini kwa Mukwala ama kwa Ateba kuelekea huu mchezo kulingana na ulivyotazama Stellenbosch wanavyocheza, walinzi wao, unafikiri ni mshambuliaji gani ambaye kuelekea mchezo wa marejeano mwalimu anaweza kumpa fursa zaidi?
Steven Desse Mukwala ndo top striker
Striker refu kuliko
Sushajibiwa au?
Hivi Jemedari, unamchukuliaje Ateba?
kama mshambuliaji.
Hatari, tishio, katili mbele ya lango?
Sio mshambuliaji katili mbele ya lango.
Mukwala?
Mshambuliaji ambaye anaweza kucheza kwenye mifumo mingi.
Ah, okay.
Yes. Kwa namna yake ya uchezaji. Footwork yake, runs, decoy runs, runs za kawaida, uwezo wake kwa attack crosses kwa kichwa, is the guy.
Na kingine po, ukiangalia Stellenbosch,
Umtaki tu kwa sababu anatoka Uganda, tena anatoka Kameruni, sijui wapi. Basi ni kwa sababu Uganda unapoona kama Tanzania.
Na ni ushamba huo.
Ni ushamba tu. Na kwa sababu unajua ungekuwa sio wewe tu,
kwa kuongezea hapo,
Naam.
Simba wenyewe unajua Ateba kasajiliwaje? Si mwisho mwisho Mukwala kasacheza cheza watu hawataki vile vile Mukwala.
Lakini mwanzoni
Akaja Ateba akapewa imani ya watu kwamba huyu ndo mtu.
unajua hata Fadlu
Ila kasha prove wrong.
Mimi sijui, lakini kwa hao wawili mimi ukinipa nachukua Mukwala.
mwenyewe mwanzoni
nataka nikuongezee kitu hapo.
ongeza kwa faida ya wasikilizaji wetu.
Yeah. Ukiangalia namna ambavyo Stellenbosch wanacheza wakiwa na mpira na wakiwa hawana mpira.
Yeah.
Hata jana ni jana kwenye kipindi asubuhi nilisema Dese ni sehemu ya kikosi kama atakuwa timamu kwa maana ya kimwili na kiakili, kwa sababu unacheza na timu ambayo muda wote wanaweka shinikizo kuanzia kwenye mstari wa juu zaidi, na kama timu inakabia kuanzia kwenye mstari wa juu zaidi, mara nyingi wanatengeneza gap baina ya mstari wa mwisho wa walinzi na golikipa.
Yeah.
Na kwa aina hiyo na kwa mahitaji ya kikosi cha Simba, unahitaji mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kushambulia nafasi muda wote. Utofauti wa Dese na Ateba, Ateba ni holding striker, yani anaweza akashuka kwenye midfield, akachukua, akapasiwa, akatunza mpira, akalinki team, akaanza kuanza kushambulia space kwa uharaka kuelekea kwenye box.
Mfano mzuri mechi ya juzi tu alivyoingia ameanza kulink tena hadi kuna muda mashabiki wanauliza wewe mbona ukae kwenye eneo lako la ushambuliaji?
Yeah.
Kaja chini kachukua mali anapiga pasi afu ana
Changamoto kubwa ni kwamba matumizi yake ya muda kufika kwenye eneo lake mama kiwanjani. Striker lazima uwe pale kwenye 18 kwenye box ama kuwa kwenye ile zone 14 kwenye maeneo hatarishi zaidi ambayo ukipasiwa tu unaweka mpira kambani. Lakini Dese faida yake ni kwamba anawezekana akawa si mzuri sana kwenye kulink team, lakini ni mzuri zaidi kwenye kushambulia nafasi. Na kwa namna Simba ambavyo anacheza, Simba wana wachezaji wengi ambao kwa sasa hivi wana uwezo wa kuhold mpira na kucarry huo mpira. Mpanzu ana uwezo wa kufanya kila kitu akiwa na mpira mguuni. Kibu Dennis, Awa wanaweza kafanya hivyo. Ngoma anaweza kahold mpira kwenye midfield na ana uwezo wa kupasia. Kwa hiyo unahitaji pia kupata striker ambaye anaweza kana shambulia nafasi kwa uharaka. Na kwa mechi kama hii, Stellenbosch hapo nyumbani, tegemea tu kwa asilimia kubwa watakuwa na wenyewe na akili ya kutaka kushambulia zaidi kwa ajili ya kutaka kusawazisha goli na kuangalia namna gani za kutafuta ushindi. Kwa hiyo ukiwa kama mwalimu ama ukivaa viatu vya Fadlu, utahitaji tu mshambuliaji ambaye pia atakuwa quick kwenye counter attack ama fast break.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.